Hey, what's up my people? It's your girl De Coolkid Mazee once again, aka watu wengi pale vile TikTok, lakini hapa hivi YouTube, the name still sound the same, De Coolkid. I will still continue reminding you each and every time. If you know that you're new here, make sure you subscribe to my YouTube channel at De Coolkid, like, comment and share manze manze. And the most important thing, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any video, you'll be the first person to be alert. So guys, hey, nimeongea maneno mingi sana. Long awaited day is here with me, the opportunity. Unaweza guess who I got here? Who I got here? We msianze kunini, mimi sio handsome, mimi ni beautiful. Ama ni aje, mimi ni handsome?
Sana, uko beautiful.
Ehe. So guys, manze niko na huyu kijana fantastic, kijana amazing, the most. He is the most, underline the word, the most handsome, cutest. He's phantasmagorious manze. Acha taanza na brief introduction, atuambie jina lake and then we go straight to the point why we are here. Hi.
Hi, hi.
Hebu ambia watu jina yako real alafu ile username.
Oh, so real mi naitwa Joe ama Joseph, but ile jina mnajua sana ni Tizian Savage. Yeah, so hiyo ndo jina yangu ya mtandao.
Kuna ile logo, ile the cutest, handsome Nduthi guy in Nakuru. Guys, by the way, tuko Nakuru. Hatuko Nairobi, we are not in Mombasa. We are here in Nakuru.
Yeah, Nakuru City tunawakilisha vilivyo. Sasa hapa unaona hata tuko na Mr. Green Bike hapa. So I'm the so-called cute Nduthi guy wa Nakuru, yeah.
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 We guys, I've said a lot of words but sijui nianzie wapi. Aki, ebu kwanza ni hug waone. Guys, hii lazima nipate free hug kutoka kwa huyu msee. Mimi sitaki kucomment pale kwa TikTok. Hii sasa ni real. Ebu ni hug waone. We guys. Aki, unajua venye na feel kukua hugged? Do you know how I feel? So anyway, tutaenda too straight to the point, Savage. Who are you? Who is this cutest? And where, as in, what really happened? Who came up with this thing that we ndio mcute? Juu mimi niliona tu we ati kuna kijana mwingine hapo mcute ako Nakuru. I was like, oops, are you for real guys? Okay, so hii kitu ilitoka wapi? As in ilianza aje?
Okay, so hii ndo nijiite cute guy.
Okay.
Si ati ni mimi nilijibandika, ni kitu imekuwa. So like hii ni job. Nimekuwa napata watu wananiuliza, "Hey, mbona wewe mtu sura kama wewe unafanya kazi kaa hii?"
Hey.
So like hiyo ni swali nimekuwa nikipatana na watu, "Oh, you're cute, you're cute, I love your smile." So ile tu day ikafika tu mimi nikasikia ngoma ya BN, so I decided to do a video.
Okay.
Nikasema tu hapo tu caption kadogo, "This cute Nduthi guy," and watu wakaipenda.
All right.
That's why nimedecide na release hiyo, nimeona iko na a lot of people cause imefanya nimejulikana all over the world.
Okay.
Yeah, so that's me, that's me. Yeah.
Okay, all right. It's good, it's good. Eh? So the next question is that umekuwa kwa, as in uko previously before ukuwe famous, eh? Juu sahii we ni celeb, you are a celeb. Na unajua tu mtu akiwa celeb.
Yeah.
But mi mbona bado uko hapa, uko hapa kwa barabara unaendesha badala kukua kwa majuu sahii. Sahii unafaa kuwa kwa majuu unaambia, "Hey waiter, I need a glass of water. Waiter, I need a glass of juice." Na sahii unasema, "Customer, nilipe na pochi ama nilipe na M-Pesa?"
Yeah, let me, kuna kitu nitasema like sahii unajua ni vile mi ni boy child, unaona?
Tuambie.
Tuseme like ingekuwa ni dem sahii by the angekuwa amechukuliwa na mtu amepewa maybe job poa, unaona? Kiju mi ni boy child, kuna ile acha apambane na hali yake. So like jina ni kubwa sana lakini pesa ndo hakuna. So inabidi mi ning'ang'ane kivyangu, siwezi tegemea pesa ya mtu sijui like naona sasa jina ndo imekuwa, lakini mi ninajua tu tutatoka tu hapa very soon tutatoka.
Okay, so how long have you lasted in this platform of TikTok? Ama kuna uko hadi najua sahii wewe ushaenda viral hata uko kwa platform yenye haijakuwa invented bado. Uko kila mahali.
Yeah.
So how long have you lasted kwa hii industry ya TikTok?
So TikTok nimekuwa na accounts mingi na zile tu zinapotea. Unajua TikTok unaenda tu unaachana nayo. So hii nilifungua last year hapo around August. Hapo ndo nilidrop video ya kwanza but iko inasonga, lakini bado kulikuwa na vitu vitu tu.
Okay, ngoja nikukati kidogo. Ulikuwa unafanya contents gani hizo awali?
Okay, nilikuwa nafanya cute kidogo lakini sile nilikuwa naiweka na title, nile tu maybe na snap na post, unaona tu comments, "Hey, you're cute, unakuanga wapi?" Ama anafanya tu content za kucompare ma celeb, vitu kaa hizo. So ya cute yenye nimeanza sasa kujianika ni ya juzi. Na hiyo ndio imeanza sasa kugo to the world.
Okay, so Savage, the last time that I checked, you are with Brian. Brian Chira. Naitwa Chira, Brian Chira. Guys, you know whom I'm talking about, Brian Chira, right? You are with him, si ndio?
Eh.
Na unajua ma comments zilikuja pale, unajua watu wa, you know people, you know Kenyans. So unajua tu Wakenya. Wakenya can think ahead of you.
Yeah.
Chenye hata wewe mwenyewe tu kwa itarajia.
Yeah.
So unajua how people are putting it, hata sisi unajua how we view it. Eh?
Yeah.
We clarify ama tunaweka Brian Chira as a member of our community, that is LGBTQ. And you know rumors zimeshaanza kwa rose, eh? Kuwa wewe you are a member of LGBTQ. Can you just clarify this thing, eh? Clarify it once and for all. Hebu ambie juu mi pia hadi nashuku sasa. Niambie sasa mimi mwenyewe personally, because I don't believe in rumors. I want something that I confirm that it's true.
Actually huyo Chira mnaongelea hata he's on there right now, anakuja. Anakuja sahi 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 tukiongea hivi. And by then nimeona kuna post ameweka na imetrend sana by the way. Amesema ati we are dating and we are not. Let me make sure me, I'm not part of that group LGBTQ. Yeah, I love females.
Okay. So tunaweza groove.
So yeah, mnaweza.
Tuna simu muna tuna.
Me and you.
Ehe.
Ah, si live on air. Si live on air. Hiyo siwezi kujibu sahi.
Okay. Unajua, okay, so what is your decision? Sasa mtu kama wewe, unajua people are pressurizing you. Achana na huyo mwanaume, he is a member of LGBTQ and you as the cutest, cutest.
Yeah.
Yani you are the only chosen one.
Yeah.
Kwa watu wote ni wewe tu ndio umeonekanwa. Uko na una plan kuachana na Brian Chira ama unataka nyi muendelee tu jina iharibike tu?
So
I don't care.
Kenya iko mi naweza sema ni Chira ni watu wanambeba vibaya. That guy is kinda mi vile nimeona ni jamaa mpoa. Though so far sijui intentions zake, lakini mi naona ni jamaa supportive, amenitafutia magigs.
All right.
Mimi unaona mi bado mi sijafanya any promotional ama anything. He is helping. Hata sahii ana come to discuss business. So hivyo vile watu wanasema sijui mambo na ushoga, si support hiyo kitu na and I'm not there. So Chira mi namjua tu kama mtu anafanya support na ni jamaa mpoa. By the comments zimeflow in after nilipost naye jana. Kila mahali naenda Chira, Chira, Brian Chira, that guy mwache kumbeba hivyo. He is a very nice guy. Yeah.
Hey, it's okay. It's okay. So guys, I'm clarify he's not a member of LGBTQ. Sisi, unajua time bado inaenda. Vitu zita change tu hapa. Tutakuja tu kujua. Chenye utafanya tutakuja tu kujua. So the next question, eh? Unajua mimi nimeenda pale vile I was going through your videos, eh? And there is this thing that has just shocked me. And I think that video you just posted it some hours ago. I don't know, somebody reported your account.
Yep.
So what is your retake on that?
So by the way, jana nilianza kuona hii shida jana. Like kuna watu wako na wivu. So nimeanza kupata account warning.
Okay.
And mi najua ni maboi wenyu. Though hata sasa sidhani ni maboi. Juu sasa ni maboi wananikatia wengi hata kuliko madem.
We?
Sasa niki hit DM maboi wenyu ni wengi manze. Mpaka wengine wananiambia for me they'll change, wanakuanga straight. So but vile wananiona sijui mimi ndo naweka kwa majaribu. Lakini hiyo hate ishe manze.
Okay.
Yeah.
I saw the next question. No? What is the take on your parents? Unajua sahi wewe ni celeb umehit sana. And the last time that I checked, I was on your live. Ulikuwa umesema, I don't know, your dad called you concerning about Brian Chira, you trending, I don't know, something like that. Huh? So wao wanachukuliaje venye wewe ni celeb? What is the advice? Wao wanakwambia aje? Juu hawezi ruhusu mtoto wao akulwe na mwanaume mwenzao. That is a taboo. It's something that is, I don't know, it's pathetic. Yeah, it is.
Yeah. So shika. So mi kenye naweza sema ni by the way, mwache hiyo pressure, mnasumbua hadi wazazi sijui na mambo gani. I'm not gay. Hadi leo nimeweka video ya I'm straight. Though naona watu hawataki kuona hivyo. Watu wanataka ni acknowledge kama mtu hiyo group. Sina anything, siji market kama mtu gay. Na hiyo ni kitu nataka watu wajue I'm not gay. Mimi ni mtu nimelelewa kanisa, mimi ni mtu nimejua nimelelewa na wanawake and I love females.
Yes, wasifiwe.
Yeah, najua kitu imepewa wanawake wengi stress, naona comments pale ati huyu ameenda, sijaenda mahali, I'm still here. Chira hajaniiba. Yeah.
Okay, so the next question. Huh?
There is this guy and this one now, it's the good news. Eh? Kuna umse anatoka abroad. Eh?
Aha.
This guy commented that akona kila kitu, ni mzungu.
Aha.
Akona kila kitu. Yeye ako tayari kukushughulikia anything that you want. Daddy, I need some juice. Baby, I need to go out. Anything. Hadi alisema he can buy you the whole US. Can you imagine that? Huh? So unaweza kubali kugroove naye. Imagine he is a man na yeye anasema ako tayari, he is single, anataka mtu wa kumingle na anakutaka wewe, hataki mtu mwingine. So yeye unaweza muadvise aje? Hebu mjibu kwa kamera juu I'm going to post this video.
So kenye mi naweza sema ni si yeye wa kwanza. Nimepata hadi msee fulani wa Dubai, sijui anasema he'll cater sijui nini trip nini, si yeye wa kwanza. Nimepata wanaume wananiambia, "Hey, come to my place for one night, I'll give you sijui how many amount of money sijui." By the way, pesa si kila kitu, na mimi siwezi jiuza kwa mwanaume juu ya pesa, naona heri niishi hivi vile niko ni hustle na hii kazi yangu ndogo kuliko nijiuze kwa mwanaume. So siwezi. So you guy, mimi na appreciate, tuseme hiyo ni love, lakini isifike hapo. I'm not that, sitakuwa vile unataka nikue.
Okay.
Na kama hiyo ndio kenye itafanya like uni acknowledge, hapana. Mimi am into female. So tuache hiyo mambo ya ushoga. Siwezi entertain kitu kaa hiyo.
It's alright. The population of men and women wenye wanakuja kwa DM, tunaona we umeweza kuniambia ati population ni wanaume wengi sana ndo wanakutaka sana, sio wanawake.
Sasa hii ni wanaume wengi, eh. Si wanawake sana.
We. Hey, anyways guys, thank you so much for watching my show. Tukimalizia malizia, hebu ambia watu your handles pale vile wakufollow haraka haraka.
Oh, by the way guys, niko na YouTube channel pia Tizian Savage, hivyo tu vile mnaniita TikTok.
Imekuwa
Mwende msubscribe. Sasa nimeona, yeah, the cutest.
the cutest. Hebu ambia the cutest ndo wajue.
Nataka ni drop content ingine sure YouTube, mtapenda. Niende muende tu nipate at least mko watu wengi sasa. I'm almost at 100,010 nini followers pale. Muende tu bado mconvert hizo kwa YouTube, unaona? And handle yangu pia TikTok ni Tizian Savage, muende munifollow. Tukue tu intact, yani tusapotiane watu kwanza wa Nakuru.
Okay, sasa wakitaka kukureach, unajua kuna macomment zitakuja pale. The Cool Kid, hey, hebu ni connect na huyo msee, mi namtaka. Kwanza hata unajua kuna wale kwanza walikuwa wameniambia, "Cool Kid, mi nataka tu mtoto. I want a baby from that guy. Nitalea mwenyewe, sitaki hata kujua." Wewe unaweza mwambia aje? Kuna huo dem alikuwa anasema, "Mi nataka tu mtoto peke yake. Only." Anataka tu mbegu, anataka roskoko, roskoko ifanyiwe kitu nini? Hebu ambie.
So by the way, hizo ni comments mingi. Watu wananiuliza anauza mbegu pesa ngapi? Mi siuzi. Siuzi. So mimi mkitaka kuni reach, mimi by the way, kama ni business DM promotions, naona sasa ndo zinaweza ku come through. Thanks, hiyo ni God ya favor. Mimi uko hapa job kila day. Hapa ni Naivas downtown. Mkikuja hapa tu muulizie jamaa wapikia green, utadirectiwa kwangu. So mimi uko hapa every time na ukinikosa unaningoja, sikuangi mbali.
Hebu advice watu wenye pia ni wa cute huko nje.
So
Even though
by the way, let me tell you guys, there's a reason neck up on nduthi. I'm not the cutest in the whole world ama sijui Nakuru mzima. Ni ile tu mimi najijua hii sector. I'm kinda niko kwa charts, naona. So sijui mambo wengine wakisema sijui naji proclaim more than I am. Lakini ni sawa, mimi nasema in my sector. Kenye najua, sisemi in the whole Nakuru. Advice ni mwache kuhate, tusapotiane. Kesho unaweza nipata ni unataka nikupromotie ngoma yako, niitumie kama song ama business yako. So tuache kuhate, tusapotiane. Hivyo tu ndo mi aji yangu kwa watu.
Okay. So guys, thank you so much for watching my show. I've been your host, The Cool Kid. If you know that you are new here, make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Like, comment, and share. Most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any video, you'll be the first one to be alert. Thank you so much. See you next time, manze. Kukuwa na boy handsome, cute. Mujulus. Thank you so much. Cut.